Sema unanikanyaga.
Bwana. Ona sasa, mtaumizana bure, mtaumizana bure.
Shaniumiza tena. Sema. Fungeni mlango.
Mimi wala sitaki kuwadhuru, sina haja ya kuwadhuru, nataka dawa.
Funga kwa nje kabisa mlango.
Madaktari, nataka dawa. Msinikimbie madaktari, madaktari, msinikimbie. Kweli siku ya kufanyani miti yote huteleza. Ah, madaktari, madaktari, vipenzi wangu, wananiogopa, hata hawataki kunisikiliza kwa lolote lile. Yaani wao wameweka kipaumbele woga, ni uoga tu, wananiogopa, hawataki kunisikiliza kabisa. Madaktari, vipenzi wangu, madaktari, alo, wameondoka. Lakini siwezi kuwalaumu, siwezi kuwalaumu kwa lolote lile madaktari, kwa sababu hata ingekuwa ndio mimi nisingekubali kukikurubia kiumbe cha ajabu kama hiki. Apollo aka Mujulusi, kenge asiyekuwa na mkia, kenge aliyepakazwa sumu kwenye kizazi na Stella. Ah, jamani, oi domie, oi domie, kizazi kinakwangua kwangu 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 kwangu, kizazi kinakwangua kwangu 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 kwangu. Sasa nitafanya nini Apollo? Nitafanya nini? Maana kizazi kinazidi kumomonyoka tu. Oye. Madaktari, madaktari, ladies and gentlemen, hello, hello, madaktari. Ninavyozidi kuongea kwa sauti huku kizazi kinadunda. Nikiongea kwa sauti kizazi kinadunda du du du, kizazi kinadunda du du. Ah. Sasa nifanye nini hapa? Nifanye maamuzi ya haraka kabla kizazi hiki hakijagwatuka. We tulia kizazi. Alafu kumbe nipo kwenye chumba ambacho ni storeroom ya dawa. Sasa natesekaje? Nitakuwa mzembe kiasi gani kufa na kiu wakati nipo mtoni? Hii ndo storeroom ya dawa. Sasa hapa najidunga sindano moja, alafu nakunywa na vidonge viwili. Kizazi kitaniheshimu tu hiki. Madaktari acha wajifiche, najitibu mwenyewe. Mafala. Yaani unajua nyie tuko umri sawa, ni umri wangu kabisa nyie wa mama kama mimi, lakini nyie wenzangu naona ni mafala kweli kweli. Na wewe kungwi uko serious kabisa, umekuja kumwozesha mume wa mtu. Unaozesha mume wa mtu bila ridhaa ya mke wake. We bibi, naomba tuheshimiane. Chonde chonde, mimi nakuheshimu na wewe naomba uniheshimu. Ukiniheshimu na kuheshimu titi for tati. Ukinitukana na mimi nakutukana titi for tati. Umesikia wewe? Mimi hapa ni mgeni mwalikwa. Nimealikwa tu, hii shughuli sio ya kwangu. Unavyoniambia nimekuja kuozesha sijui mume wa mtu, hilo swala mimi halinihusu. Ongea na wenye ndoa hawa hapa wanaoolewa, lakini mimi hilo swala halinihusu kabisa. Usiniongeleshe, umesikia wewe? Alafu Bi Kachala, hebu acha kufokea wageni bwana. Huyu ni mgeni tu, amealikwa kwenye hii shughuli, amekuja hapa kama kungwi somo kuja kumfunda mwali ili akaishi vizuri na mumewe. Sasa wewe unavyokuwa unaanza kumfokea huyu, unamwambia sijui amekuja kuozesha mme wa mtu, hajui chochote huyu. Hilo unalijua wewe mwenyewe Bi Kachala. Muache mgeni wetu, umesikia wewe? Tulia hapo, msubiri Bi Mlole arudi, alete taarifa kama umeruhusiwa kuingia huko, utaingia kwenda kumuona Kitundu. Ukampe ruhusa ya kuoa. Sasa wewe umesema kwamba anaoa bila ruhusa yako, ndio utaenda kumpa ruhusa huko ndani. Ho, angalieni haka nako kanavyoongea ufila, utumbo, ushuzi wenye mnuko usiokuwa wa kawaida. Hivyo unajielewa kweli we binti? Nakuuliza, unajielewa? Eti utaruhusiwa uende ukampe ruhusa sasa huyo mwanaume ili anioe. Sasa hapa ndo utaenda kumpa ruhusa ili anioe. Nimekuja kumpa ruhusa Nampa ruhusa mimi mume wangu akuoe wewe, nimekuwa mwenda wazimu, sina akili timamu. Nimekuja kumchukua Kitundu leo, naondoka naye hapa. Hakuna ndoa. Hilo unalijua wewe Bi Kachala, lakini mimi ninachokijua ni kwamba leo naolewa, ndoa imefana. Mliyesema haolewi leo anaolewa. Naolewa na naenda kulala miguu minne na Kitundu leo. Mume ni wa kwangu na nitatamba naye 24 hours. We subiri tu kupewa talaka. Msubiri Bimlole aje hapa usikilize ruhusa. Kama utaruhusiwa kwenda kumuona huyo Kitundu utaenda, kama hutaruhusiwa utamiaga manda, utaondoka. Alafu Bi Kachala, mwanaume hakaziwi hivyo bwana. Kama kijana wa watu kamua aoe, muache aoe. Angalia we umri wako umekwenda huo, kizazi kimekomaa, huwezi hata kumbebea mimba yule. Muache aoe binti mdogo mdogo huyu mwenzake, ili wapate watoto, maisha yao yawe mazuri. Sasa wewe umemng'ang'ania tu kijana wa watu, hana future yoyote ile. Atakuwa anaishi na wewe bila familia? Na kuuliza, ataishi na wewe bila familia? Alo kungwi, unanchokonola sio? Na kuuliza, unanchokonola? Kizazi changu kinakuhusu nini? Hata kama kizazi kimekomaa, mwanaume ni wa kwangu, mimi nimeolewa, anatakiwa kwanza anisikilize mimi nataka nini. Sijataka aoe. Kama ataoa sio huyu, hawezi akaoa kiperebwele hiki. Sitaki. Mimi nimewambia hapa leo hakuna ndoa. Full stop. Huyo Bi Mlole hawahi kwanza kufika hapa, ili nielewe ni kitu gani kinachoendelea hapa. Kama vurugu liamshe hapa, niamshe popo hapa, nianze kuvunja vunja vitu. Kazi unayo, na sidhani kama utaweza kuizuia hii ndoa kwa ilipofikia. Ah, mwenzangu, hii imetiki. Hii imetiki, huwezi kuizuia kivyovyote vile Bi Kachala. Hawa ndo washaoana hivyo tena. Bora umewahi kurudi, maana nilikuwa naanza kuchachuka. Nilikuwa naanza kuanzisha varangati hapa. Bi Kachala, nimezungumza na mashehe kule, wamesema kwamba haruhusiwi mwanamke yoyote kwenda kule ndani. Kama ni kuna mtu anataka kumtunza bwana harusi, atasubiri hapa sebuleni hadi muda utakapofika. Kwa hiyo utasubiri hapa. Kama huwezi kusubiri, basi miaga manda, ondoka. Achanganye kishundu huyo kinyesi kisigande. Sijui umenielewa Bi Kachala. Mashehe ndivyo alivyosema hivyo. Kama umekuja kumtunza bwana harusi, muda bado, usubiri hapa sebuleni, tuendelee kusherehekea kwa pamoja. Ni mdodo mami ya mwali, ni mdodo. Ni mdodo mami ya mwali, ni mdodo.
Awawa.
Wandele ni mdodo.
Awawa.
Wabwanga ni mdodo.
Awawa.
Mame ni mdodo.
Awawa. Awawa.
Ai ni mdodo.
Oya nyie, we Bimlole wewe, we.
Nini tena mnaniletea ufala mbele ya mme wangu eti? Nauliza, mnaniletea ufala? Mnajua mimi nimekuja kucheka na malaya? Sicheki na malaya hata kidogo 24 hours. Sasa mimi nawaambiaje? Si hao mashehe sijui wamekataa asiingie mwanamke huko. Mimi nitaingia by force.
Nipishe nipite.
Mama, mzuie huyo boya asipite.
We nipishe Bimlole. Takudunda.
Zuia boya hilo.
Oya tulia. Amzuie nani? Wewe nipishe.
Tulia Bi Kachala. Ah.
Nipishe na nguvu ujue.
Usimu jamani.
Umemwacha aende tena. Kwa nini umwache?
Sasa mwacheni aende. Acha aende tu huko kwenye atambulia visago tupu. Hawahitaji mwanamke.
Bloko namba 120. Msomi huwa akosei address. Ndo penyewe hapa. Halo, odi humu ndani? Odi. Wenyewe. Nani huyo? Dume hilo. I say, karibu unakuja. Afanye haraka basi ili nijue kama ndio hapa au la. Kama sio hapa basi nihangaike kutafuta sehemu nyingine, lakini actually nadhani ndio hapa kwa sababu address inasoma hapa hapa. Karibu mzee. Asante sana kijana. Mimi naitwa Mr. Devi. Kwa jina langu la kazi unaweza ukaniita Mr. The Greatest Lawyer. Ndio watu hupenda kuniita hivyo kutokana na kazi yangu. Mimi ni mwanasheria. I'm a professional lawyer from Komoro. Nimekuwa booked hapa na nimefuata address imenipeleka hapa. Nadhani hapa ndipo anapoishi Bi Kachala, sio?
Yes, hujakosea mzee wangu, ndo penyewe. Karibu sana.
Asante sana kwa mara nyingine. Huyo Bi Kachala ndio wewe?
Hapana bwana, ni dada yangu. Mimi naitwa Mr. Matonya. Bi Kachala ndo dada yangu ambaye ana kesi yake anahitaji mwanasheria. Kwa hiyo karibu sana. Ametoka tu kidogo, nadhani hadi baadaye atakuwa kasharudi. Karibu ndani.
Oi, domie. My head is change. Oh my God, my head is change. Ha? Kwani nimejichoma sindano ya aina gani? Mbona kama ndo najiongezea matatizo? Hai!
Why? My head is change. Madakitari.